Kuna kitu amekizungumza ambaye ni meneja wa Clement Walidi Mzize, ni mwanamama Jasmine Razak, kuhusiana na ofa hizi na kila ambacho kinasuasua. Tumsikilize hapa.
Mzize ana mkataba na Young Africans. Sawa. Ofa imekuja, personal terms Mzize amekubaliana na mshahara aliowekewa mezani, kaomba waajiri wake waweze kumrelease. Naona waajiri wanamkazia. Hilo ni jambo la kibinadamu. Unajua, ni jambo la kibinadamu. Unanisikia? Wao wenyewe wanatakiwa watazame wamewekeza kiasi gani kwa Mzize, mshahara wa Mzize ni kiasi gani. Yaani mimi nachukulia ile ni roho mbaya ya kutaka kumkwamisha mtoto wa watu mwenye kutegemewa na baba, mama, ndugu, jamaa na marafiki. Kila kitu ni Mzize. Mzize ndio kiongozi wa kwao, ni mtoto aliotoka kwenye hali duni ya kimaisha na ameteseka mpaka kufika hapo. Leo anakuja kuletewa hela kama hizo juu ya meza, mnamkazania, mnamkandamiza, mtaki aende. Roho mbaya, yani bottom line ni roho mbaya. Haiwezekani klabu ikasimama ikasema imeweka investment kwa Mzize zaidi ya dola 700,000. Hiyo si kweli, na haiwezekani wakasimama wakasema oh, tuliwekeza hiki, tuliwekeza hivi, alikuwa hivi. Ni uongo. It's a very big profit, lakini mimi nachukulia kwamba wanamkandamiza, wana roho mbaya na wanataka kukwamisha maendeleo ya Clement Mzize.
Bwana ni Jasmine Razak, credit mahojiano hayo aliyafanya ni Pasco David, ni David Pasco, kuhusiana na kile alichokizungumza afisa na mimi meneja Clement Mzize, Jasmine Razak, kwamba Young Africans wanaletewa deal ambalo ni zaidi ya kile ambacho wamewekeza kwa Mzize, lakini klabu inashindwa kumrelease klabu inagoma.
Nafikiri Jasmini Razaki kwangu mimi ndo namuona na shida.
Okay.
Ana shida. Ndio maana FIFA hivi vitu wanavijua na wanataka watu wanaweza kuwasimamia.
Na kwa kuweka sawa pia hapo Ramadhani kwamba ofa kubwa zaidi iliyokuja ni Al Masry ya takriban dola 700,000. Ukikalculate kwenye pesa madafu, pesa ya Kitanzania ni kama bilioni 1.8. Wakati huo Young Africans inatajwa wanahitaji dola milioni 1 ambayo inakadiriwa kuwa takriban bilioni 2 na milioni 600.
Uliona ofa ya wale wa Katari bilioni 2 na milioni 400
Ina maana Young Africans hawakuweza kukidhi.
walikubali ile ofa. Ndio maana narudi pale kwamba Jasmini na Razak na shida. Ndio maana FIFA inataka mawakala. Wanataka mawakala au zile kampuni
Of course Jasmine ana sifa za wakala.
za wakala.
Of course na alishakuwa wakala wa Yannick Bolasie akicheza ligi kuu nchini Uingereza.
Amequalify. Alikuwa anamsaidia kwenye masuala ya kisheria. Sasa turudi kwenye nchi yetu hapa, tuna mawakala ambao wamekidhi vigezo na wameongezeka kama wawili, hawafiki 8.
Okay. Okay.
Lakini kuna wale Shadaka, ile ni kampuni, si ndio ambayo inamwajiri mtu mwenye sifa, wanaendesha ule mchakato.
Yeah.
Nikumbushe Jasmine ni wakala, ndio maana anatajwa kama manager, si ndio?
Ni mwanasheria pia ama ni mwanasheria?
Si ndio? Hata mwanasheria hajasoma sheria, anafahamu baadhi ya vitu na kuna mtu wake wa karibu ndo anajua sheria.
Okay.
Wewe pia umeshakuwa manager, mchezaji wako nani yule?
Juve.
Juve. Umeona baadhi ya wachezaji mpaka waamuzi wewe ni meneja wao, umeona? Kwa hiyo wewe ni manager wa baadhi ya wachezaji wa madaraja ya chini. Lakini mimi sijawahi kuwa manager wa mchezaji, lakini nimekuwa dalali wa wachezaji. Mpaka wengine wanacheza mpaka ligi kuu. Mimi napambana nao huku na huku na huku, natuma clip zao, nafanyaje, nachukua cha kwangu 200 300, yeye ana survive.
Sawa.
Tunakuja hapa kwa Jasmine. Kwa nini nasema Jasmine ana shida? Shida ilivyo, inasemekana Yanga walikubali ile ofa ya Clement Mzize kwenda kucheza Katari shilingi bilioni 2 na milioni 400, na alifanya mahojiano sehemu, na yale mahojiano mimi niliyasikiliza Jasmine.
Ndio.
Yanga amekubali ile ofa na ile klabu kutoka Qatar wanampa mshahara Walidi Mzize wa shilingi milioni 70 plus.
Ndio.
Jasmine anasema wanataka Mzize apewe mshahara wa shilingi milioni 122. Manager. Kwa maana hiyo anaposema hapa timu wanambania yule mchezaji kuondoka kutokana na fedha iliyotolewa, wenyewe wanataka fedha nyingi zaidi. Jasmine interview ambayo anafanya kwenye chombo hiki cha habari, alafu anafanya kwenye chombo kingine anaongea tofauti.
Ni tofauti.
Umeona? Ndio shida ya Jasmine ilipo. Kwa maana hiyo Yanga kama amekubali ofa ya Mzize Na shilingi milioni 70 plus watu wameweka mezani, Mzize hawezi kukataa. Kinachoenda kutokea hapa, kama Mzize yuko tayari kwenda kucheza nje ya mipaka ya Tanzania, tutaona barua ikitoka au taarifa ikitoka, Mzize amevunja mkataba au makubaliano na meneja wake. Tumuona kina Faridi, kina Metacha walishafanya
Hiyo si kwamba ilikuwa shinikizo la club kwamba ili tuendelee kufanya kazi na wewe lazima wachane na meneja wako ama wakala wako.
hivyo. Unataka kwenda Katari, mshahara unauhitaji ndio, alafu meneja wako hataki, chagua ubaki na meneja wako, uendelee kusalia hapa hapa, uendelee kula hii milioni 7, 8, 10, 12, au uenda Katari ukapate milioni 70 kwa mwezi. Kwa mchezaji anategwa hapo, atachagua yeye.
Young Africans hawataki pesa takriban bilioni 1.2 ambayo inazungumzwa.
Hiyo pesa wanaitaka Yanga, anahitaji hiyo pesa.
Changamoto inakuja wapi?
Ni mchezaji, kwa maana baada ya klabu kupokea ofa mchezaji, yani kwamba ile ofa ikija kwenye klabu, klabu akiridhia, kinachoenda kutokea ni nini?
Kwamba mchezaji inawezekana ndo hataki
Ni mazungumzo ya mchezaji na klabu inayomhitaji.
ya mchezaji na club,
Kwa maana unakubaliana kwamba utalipa mshahara kiasi fulani, lakini kama haitoshi nahitaji labda si ndio signing fee, nahitaji nyumba, nahitaji gari ya kutembelea, nahitaji hiki na hiki, lakini kila mwezi mtakuwa mnaniagizia vyakula ambavyo vya asili ya nyumbani kwetu, hiki na hiki, mtakuwa vinasafirishwa vinakuja kwa gharama yenu, yani unachokihitaji wewe.
signing fee kwanza,
Kwa hiyo mkikubaliana, mnarudi kwenye timu kwamba tumeshakubaliana na mchezaji, mchezaji unamruhusu.
timu inamrelease.
Yes, unamruhusu.
Kwa kinachoonekana hapo inawezekana ni kwa kushindikana kwa makubaliano ya Mzize pamoja na klabu ambazo zinamhitaji
Yani makubaliano mpaka saizi, yani changamoto ipo kwenye management ya Mzize na Almasri pamoja na Young Africans.
na Young Africans.
Yanga wenyewe wamekubali hiyo ofa. Shida ipo kati ya Almasri na mchezaji, yani kwamba na management ya mchezaji, wao wanataka asilimia fulani ya mshahara. Kwa uwendo amemwambia huu mshahara utakaopewa sisi kama management upande paka hapa tutakuwa tunachukua hiki. Ni issue ya kimaslahi tu, lakini Yanga kwa bilioni 1 na mapointi hawawezi kushindwa kumruhusu Mzize, hawawezi Yanga. Yani kwamba wambanie, hawezi kumbania. Alikuwa wanawabania wachezaji hawa milioni 170, 200, na bado viongozi wa vilabu vya Simba na Yanga walikuwa bado wanagiza. Sasa hivi vilabu vinaongozwa na vijana alafu wasomi, lakini pia wanajua tunatoa hiki tunaingiza hiki. Kwa kama anaondoka Mzize, kuna watu bado wataendelea, watafanya vizuri wakiwa na Young Africans, maisha yataenda, watapata matokeo, lakini tayari watakuwa wamepata fedha nyingi. Lakini pia ni sifa kwamba ukicheza klabu fulani ukihitajika sehemu nyingine, ile klabu haina shida, watu wakifikia zile conditions zinazotakiwa anaruhusiwa na kwenda kucheza. Kwa hiyo vitu vingine simple kabisa. Sioni Yanga mimi kama watambania, sioni kabisa Yanga. Lakini shida imekuja kwa huyu mwanamama na amekuwa anaongea sana, lakini kuna wakati mwingine unaweza ukachagua kuto kuongea ongea, mkakutana kwenye vikao na mkakubaliana. Kuna sehemu nilimsikiliza Carlos Mastermind, manager wa wachezaji wengi hapa Tanzania, na akiwepo Kibu, akiwepo Shabalala, yupo mdogo wangu Abubakar Komeni na wengineo. Yaani mahojiano yake akasema akifanya biashara na Young Africans, yeye na Engineer Hersi huwa wanazungumza zifiki dakika 20 kwa meza kila kitu nasambana. Anakuambia ni rahisi zaidi kufanya mazungumzo na mchezaji wakaweza kumsaini kama wanamhitaji. Kwa maana hiyo issue ya Mzize haishindikani. Mimi nikiwa kama Mtanzania nafurahi sana kuona wachezaji wa Tanzania wakienda kucheza nje mipaka ya Tanzania kwa thamani kubwa. Sio ile unaenda kufanya majaribio unasajiliwa, kwa utaanzia mshahara mdogo, lakini watu wanakuja wanaweka mpunga kwenye klabu yako unaondoka, ni jambo jema. Kuna watu wakasema Mzize baadhi ya lugha zipande zifanyaje hivi na hivi. Lugha ya mpira inaeleweka. Lugha ya mpira duniani pote ni lugha hiyo moja. Hujaingia darasani hata chekechea, lugha ya mpira inafahamika. Wewe na kocha mtaelewana. Hata akija kocha Mholanzi au Mfaransa ajui Kiingereza, utajua tu. Shuti, unajua nini maana kushuti. Save, sijui dribble, ni unajua kila kitu. Lakini mwisho wa siku umeona Mzize atakwenda kucheza nje ya mipaka ya Tanzania, lakini mama yetu dada yetu Jasmine kama ilivyo jina lake ajitathmini. Sio kila kitu lazima kuongea. Hivi vitu vingine viongelee pembeni, alafu apushi mchezaji aweze kutoka na kwenda kucheza.
Uchaguzi mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF